Naam, hali gani ndugu msikilizaji? Ni matumaini yangu mzima wa afya. Karibu katika Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic. Huu ni mwendelezo wa sehemu ya 9 ya simulizi ya utamu wa penzi la mama mkwe. Sawa, uliza hivi. Sawa, uliza hivi, ulimwaga nje au ndani? Nilibaki nimeganda. Kila nikiandika meseji nafuta. Ndipo baada ya ukimya kidogo niliamua kumjibu, ndiyo nilimwaga nje. Kwani kuna nini? Nilimuuliza. We, nilikwambia nipo siku za hatari, usijali. Unarejea saa ngapi? Kama saa 2 hivi usiku. Sawa, ila nimekumisi. Umemisi nini? Utamu wako. Haya, nakuja baadaye, ngoja nipike, maana mwanangu Wema kachoka. Mnamo mida ya saa 2 za usiku nilirejea nyumbani, kisha nikamkuta mama mkwe akiwa ameketi sebuleni na mke wangu Wema. Nilimsalimia kwa sauti ya chini huku nikiona aibu kumwangalia, lakini naye hakuweza kuniitikia. Umeshindaje? Nilimuuliza mke wangu. Afadhali, nimeanza kupata nguvu, alinijibu huku akiwa anamnyonyesha mtoto. Muda si mrefu tulipata chakula cha usiku, kisha nikaelekea chumbani kulala, huku akili yangu yote ikimuwaza mama mkwe. Mme wangu, jana umenisumbua, leo nataka nilale chini na mtoto, maana kitovu chake bado hakijakatika. Kwa nini tena mke wangu? Nilimuuliza. Nimeambiwa na daktari kuwa ni vizuri kulala chini ili kunyoosha mgongo, alitamka, kisha akavuta godoro uvunguni. Sikubishana naye chochote. Ndipo nilipoamua kujifunika mwili mzima. Ilipotimia mida ya saa 6 usiku, mama mkwe alinitumia meseji. Vipi, umesinzia? Hapana, ndo nimejilaza hapa na kuwaza wewe tu. Njoo basi tulale. Ngoja niangalie kama mke wangu kasinzia, afu nakupa jibu. Nilimchungulia mke wangu kwa jicho la chongo, ndipo nikajiridhisha pasipo na shaka kuwa yu katika usingizi mnono, amesinzia na kuja muda si mrefu. Sawa, alijibu. Taratibu nilivaa tracksuit yangu pamoja na t-shirt, kisha nikajongea kwa kunyata mithili ya kinyonga mpaka mlangoni. Niligeuza shingo langu kulia kushoto, kisha nikafungua mlango taratibu sana. Nilifanikiwa kutoka salama chumbani, huku mwili mzima ukiwa umejaa ugwado. Zima taa, mama mkwe alitamka. Nilizima taa, kisha nikavua suruali na t-shirt, kisha nilizama ndani ya shuka. Ndipo niliposhangaa kukuta mama mkwe yu mtupu kabisa kama alivyozaliwa. Nikiwa nashangaa, alinisogelea, kisha nyonyo zake zikagusa kwenye kifua changu, huku mguu wake mmoja akiuinua juu kidogo. Nami nilisogeza mdomo wangu kwake, kisha tukaanza kupeana denda la kizungu kwa dakika kama 6 hivi. Ndipo mama mkwe aliposhika mashine yangu na kuanza kuuchezea kwa kuvuta juu chini taratibu sana. Nilijihisi msisimko wa hali ya juu. Ndipo nami nilipopeleka mkono wangu moja kwa moja kwenye tunda la uzima. Taratibu nilianza kumtekenya mama mkwe mpaka tunda likaloana tena lote kwa chemchemu isiyokauka. Baby, baby nataka. Ash, mama mkwe alitamka huku akijiviringisha. Bila kupoteza muda niliandaa mashine yangu iliyokuwa imesimama kweli kweli tayari kwa shughuli. Mama mkwe alinyanyuka ghafla, kisha akashika kochi huku akiwa ameinama.
Tunda lote lilionekana nje. Ndipo nilipojisemea leo nitamwaga hata ubongo. Nilisogea nyuma yake, kisha nikazamisha yote. Ulizama moja kwa moja huku ukiteleza kama ganda la ndizi. Nilianza kuzamisha na kuchomoa kwa spidi ya ajabu. Ndipo mama mkwe alipopiga kelele kubwa iliyosikika nyumba nzima. Mama! Alipiga kelele. He, mbona hivyo mke wangu? Atakusikia au amekusikia? Hii itakuwa hatari, nilitamka kwa sauti ya chini huku nikisikilizia. Wakati nikiwa nasikilizia, mashine yangu bado ilikuwa ndani. Ndipo mama mkwe alipoanza kuzungusha kiuno kama feni mpaka nikatamani kupiga kelele, lakini nilijizuia. Aliendelea kufanya hivyo, ndipo alipopiga kelele kwa mara nyingine kwa sauti ya juu sana iliyoambatana na majimaji ambayo yalinirukia kwa presha ya juu sana. Mama, umepatwa na nini? Mama, mke wangu alisikika akiita. Kisha nikajikuta anachanganyikiwa baada ya kumsikia mke wangu. Na mara baada ya kumsikia hivyo, ghafla mashine yangu ikanywea, ikawa kama imemwagiwa maji ya baridi. Jicho lilinitoka Misri ya mjusi guruguja aliyenasa mlangoni. Hapana, usijali mwanangu, pumzika, kulikuwa na panya. Ndipo nikafungua mlango mkuku mkuku na kuvaa kitenge cha mama mkwe. Nguo zangu niliziacha pale pale sebuleni. Nilipofika nje nilianza kujutia, lakini kila nilipokuwa nikikumbuka staili na mitindo ya mama mkwe, aisee, nijikuta na tabasamu huku nikiwaza nitaanzaje kuingia ndani, maana mlango ulikuwa umeshafungwa. Ndipo Wema mke wangu alitoka chumbani mpaka sebuleni. Huyu mwanaume yupo wapi? Alipofika sebuleni alimuuliza mama mkwe, mama, mume wangu hujamuona? Sijamuona. Ina maana mama unataka kusema? Nenda kalale, kesho tutamtafuta. Mimi nimechoka, nataka kupumzika, mama mkwe alitamka kwa jazba. Ndipo mke wangu. Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi hii nzuri kutoka hapa Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic. Usikose mwendelezo na ya 10. Langu jina ni Mr. A Romantic. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu.